Asubuhi njema popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji, na karibu kwenye neno lake Mwenyezi Mungu kwenye kipindi cha Inuka na BHB. Jina langu ni Benson Mwanza, na kwenye asubuhi ya leo ninasoma kwenye kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17, yasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hapa neno la Mungu linaanza na kutuambia kwamba tusawa ya mambo ambao sisi hujisumbua nayo, na hata wakati mwingine tunajipata tumeondoka katika njia za Mungu kwa sababu tunajisumbua nayo mambo. Na maana inaanza na kusema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, kumaanisha kwamba kuna zaidi ya haya. Kama wanadamu ndio tutataka kula, tutataka kunywa, na Mungu yajua haya yote tunayapenda. Na ndiposa akasema kwanza tutafute ufalme wa Mungu kwanza, na yale mengine yote tutazidishiwa. Na katika huu mstari unaona maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, ni zaidi ya hayo. Kwa hivyo inaendelea na kusema bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, kumaanisha kwamba kuna haki, amani na furaha. Na haya hayawezeshwi na nguvu zetu kama wanadamu. Haya ni kupitia katika Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hapa unaona kwamba unapoangalia hili, unaona ni kulingana na maandiko kuna uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na furaha, kumaanisha kwamba kama unataka furaha katika maisha yako asubuhi ya leo, basi lazima kwanza umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pili, lazima uruhusu Roho wa Mungu atawale, achukue usukani, akuongoze. Na pale atakapofanya hivyo, atakuhakikishia kwamba unafuata njia zake Mwenyezi Mungu, na pale unamtii na unamsikia, na pale kunakuwa na haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye atuwezeshaye. Pia unapoangalia katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 13 inasema basi Mungu wa tumaini na awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia ya yote ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo unapoamka pale, asubuhi ya leo unapojiandaa kwenda katika shughuli zako, nataka kuzungumzia furaha isiyokuwa na kikomo. Furaha isiyokuwa na kikomo. Biblia itasema furaha isiyoneneka, kwa sababu haiwezi elezewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatoka ndani yako. Haikui determined na mambo unayoyapitia maishani. Haikui determined na hali ulizo nazo. Haikui determined na mahala unapoishi. Na ndiposa unaona neno la Mungu linasisitiza kwamba basi Mungu wa tumaini na awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Haya yote yanawezeshwa na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo pia unapoangalia pale kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 inasema, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Ndiyo mmelipokea neno kupitia dhiki nyingi, lakini Roho wa Mungu anawapa furaha, furaha isiyoweza kuneneka, amani isiyoweza elezewa. Asubuhi ya leo unapoamka na kuelekea katika shughuli zako, hii amani hailetwi tu na kwa maana uko na kazi nzuri inayolipa mshahara mzuri. Hii amani na furaha haikuji kwa sababu uko na mke mzuri na ambaye anakupa amani. Wengi tunasema pale, wanaume wengi wanasema mke ni amani, asipokupa amani utaenda nje. Basi jua ya kwamba kuna kasoro mahali, maana amani, furaha inatoka ndani yako kama Mkristo. Katika ule mstari tuliosoma wa kwanza, unasema kuwa ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Licha kwamba wengi wa Wakristo wamepokea Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu, mioyo yao imejawa na masumbuko, imejawa na hofu na wasiwasi kuhusu mambo mengi ya maisha. Wanasumbuka kuhusiana na watoto wao, afya yao, biashara na mambo mengine ya huu ulimwengu.
Wengi wanaonekana wakiwa na sababu chungu mzima za kuwafanya kutokuwa na furaha, yaani za kuwafanya kuishi ni kama, yaani watu wako na uchungu ndani yao, watu wako na sababu. Lakini kama Mkristo haistahili kuwa hivyo, maana Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Huu mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na tumeona pale furaha na amani inatoka kwake Roho Mtakatifu. Wengi tunazungumza na ndimi, lakini tunaondoka pale tunaanza kunung'unika, tunaanza kuwa na wasiwasi, tunakosa amani, tunakosa furaha, eti kwa sababu una rent na umetoka kuongea na ndimi. Je, hii furaha ya Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu aliye ndani yako, simruhusu akupe furaha, simruhusu akupe amani. Utaona watu wengi wanasema kutokana na haya mambo mengi yananitendekea maishani, nahitaji mabadiliko. Utaona mtu anahama nyumba kwenda nyingine, anasema hii nyumba tangia niingia hapa imekuwa tu masumbuko, imekuwa tabu. Mtu anahama. Utapata hata mtu anahama mji, mtu anahama boma, sababu hana furaha. Lakini hii furaha, msikilizaji na mtazamaji wangu, haipatikani katika mambo yanayotuzingira, inatoka ndani yetu. Kwa sababu gani nasema vile? Kwa sababu kama ilivyokuambia, Roho Mtakatifu yuaishi ndani yetu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, na furaha na amani inatoka kwake Roho Mtakatifu. Hata Biblia inasema kwamba amani na furaha kwanza ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo huhitaji kustruggle kama Roho Mtakatifu yu ndani yako. Hauhitaji kutafuta amani, hauhitaji kutafuta furaha. Unachohitaji ni kumtii Roho Mtakatifu wa Mungu, ni kulitii neno lake Mwenyezi Mungu na kumtii Roho Mtakatifu. Usimkwaze, acha kuelekeze, na pale utapata furaha isiyoneneka, furaha isiyo na kikomo. Unapoamka kwenda kwenye biashara zako, pale afisini, ruhusu Roho Mtakatifu. Pale afisini kuna vita ndio, pale kazini watu wanatumia hata mambo zingine hazieleweki ndio, lakini wewe si mtu wa mataifa. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni Mkristo uliyejazwa na Roho Mtakatifu. Basi hali yako, furaha yako haistahili kuwa determined na yale unayoyapitia, ya mahala unapoishi, inatoka ndani yako. Furaha ni tunda ya roho yako, na kwa sababu hiyo roho umeiruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu aishi pale ndani, basi inabubujika tu. Unapata watu wanasema, na huyu mtu ako na amani, na huyu mtu ako na furaha, napenda kutembea naye kwa maana wakati ninapomkaribia anapata amani, wakati ninapomkaribia anakuwa na furaha. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ameruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akafanya kazi ndani yake. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji wangu, roho yako inajaa furaha isiyokuwa na mwisho, yaani inaitwa furaha isiyoneneka na iliyojaa utukufu. Unapoangalia Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Hii hautaipata kwa pesa, hii hautaipata kwa mambo ya hii dunia, utaipata ndani ya huyo Yesu Kristo uliyempenda ijapokuwa hujamuona, ambaye ijapokuwa haumuoni sasa unamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Furaha ya kweli haitokani na kile kinachotendeka katika maisha yako. Furaha yetu ni huru kabisa, haiko connected anywhere na mazingira tunayoishi, haiko connected anywhere na mambo tunayoyafanya. Iko huru, maana inatoka ndani yetu, haitokani na matukio. Iko huru kabisa kutoka na matukio. Sisi tufurahi katika mambo yote. Hapo ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mbona katika majaribu unastahili kwanza kusumbuka na ukose amani, ukose furaha? Lakini neno la Mungu linatuambia tuhesabu ya kuwa ni furaha tupu Tukiangukia majaribu. Kwa hivyo hauna sababu kama Mkristo ya kutokuwa na furaha. Hauna sababu kama Mkristo ya kutokuishi na amani. Wewe ni kumkubali huyu Yesu. Wakati mwingine mafikra mengine huenda yakaja ili kuweka imani yako chini, kuondoa furaha yako na pia kuzima roho. Hivyo ni vizuri kuwa mwepesi ya kuwapuzilia mbali mafikra kama hayo, kulisoma neno la Mungu na kujikumbusha kwamba hii furaha haitokani na haya mambo ninayoyapitia. Hii furaha inatokana na Roho Mtakatifu wa Mungu na aliyeishi ndani yangu. Kuwa na furaha nyakati zote. Roho Mtakatifu wa Mungu anatufanyia mambo mengi katika mazingira ya furaha. Hivyo kusudi akilini mwako kuishi kwa furaha leo na siku zote. Asubuhi njema na ubarikiwe. Maana leo nimekupa hili neno, furaha isiyoneneka, furaha isiyo na kikomo, ili maisha yako yaache kuwa determined na mambo yanayokuzingira. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Wewe uketie juu zaidi, pokea utukufu na heshima. Tuwezeshe mfalme wetu kupata furaha yetu ndani yako wewe, maana wewe furaha yetu ama furaha yako Mungu wetu, wewe ndiye unayetupa. Tuwezeshe Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Jina langu ni Benson Mwanza. Subscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unapata haya mafunzo. Barikiwa.